Takwimu kutoka kwa shirika la kijamii la wanawake katika kaunti ya Pokot Magharibi zinaonyesha kuwa asilimia 92 ya wanawake katika kaunti hiyo hawana masomo ya msingi. Wametoa wito kwa serikali kutekeleza sheria ya thuluthi mbili ya uwakilishaji wa kina mama ili waweze kupata nafasi za kutosha. Wanawake hao walisema kuwa wengi wa kina mama katika maeneo hayo wametengwa katika miradi ya maendeleo. Mkurugenzi wa shirika la Pokot Women Empowerment Initiative, Lea Psia, alisema kuwa akina mama katika eneo hilo wamenyimwa nafasi na hawajawakilishwa katika uteuzi kwenye nyadhifa za serikali.
Mama ambao wamebaki nyuma hasa katika kielimu, tunataka kutilia mkazo sana, tuombe serikali waangalie jinsi kina mama hawa wanaweza pata elimu katika nafasi yao ambao wanaishi. Kama unavyojua, Wapokot ni watu wa kuhamahama na kuchunga ng'ombe. Kwa hivyo tunataka elimu ifikie mama yule ambaye ako nyumbani.
Akina mama hao walitoa wito kwa serikali za kitaifa na kaunti kutenga fedha za kuwainua akina mama. Wasichana wengi katika eneo hilo wameacha shule kutokana na mila na utamaduni uliopitwa na wakati kama ukeketaji na ndoa za mapema.
Pia mambo ya dropouts ya wasichana wako wengi sana, so tungependa serikali pia nao waweze kuweka fedha kando ili hawa wasichana waweze kwenda kumaliza shule ndio waweze pia na kuja kuchukua zile viti tunapigania kwa hii 2/3 gender rule. Na kwa ile punishments walipea wenye wanakeketa wasichana, the Anti-FGM Act 2011, ningeweza kuhimiza tu serikali ya West Pokot County waweze kudomesticate ile act ili iweze pia naye kushika wale maculprits wanakeketa wasichana, na mambo ya forced marriage wengi wao wapelekwe kotini ili waweze kujifunza kutoka yale.
Aidha, walitoa wito kwa akina mama kutoka maeneo hayo kujisajili kwenye kampeni ya Green Amendment. Diana Rose, QTV.